Alivyoniambia na kazi zingine za serikali, mimi nilitoa oda. Sikujua naye cheo chake nacho ni kikubwa au kiko namna gani, lakini kwa mamlaka ndio nayo kwenye maeneo haya niliagiza. I need to see you here within an hour. Walifika. Kiongozi, inawezekana kabisa mwishoni tutakapokuwa tumeshafikia kwenye mkesha, hivi vitu vikaletwa, specification ikaletwa. Kuna njia mbili: piga simu kwenye ofisi Mwanza, mkutane pale kwenye kivuko, gari itoke hapa, hao watoke kule, mkutane kwenye kivuko, uchukue urudishe hapa. It's possible, it can be done. Inawezekana, haiwezekani?
Uongozi sio kutoa maamuzi peke yao. Naomba muda niongee na wenzangu, lakini je, nitapenda tuandikishiane kwa maandishi hapo, vyombo vya habari vikiwa vinaona hivyo vitu tutakapoagiza, kama havipo, hatua kali za kisheria muda huo huo watakaofika wachukulie. Wamelikubali hilo kabla sisi kukaa pembeni kutoa maamuzi mengine, yani measurement sheet, specification, yani kila kitu ambacho tumeagiza na wao wako tayari kuwajibika juu ya hilo.
Kiongozi,
Hatutoondoka kwenda mkoa mwingine au wilaya nyingine wasipojicomment hivyo vitu visipokuwepo.
asante sana. Kiongozi, nakugeukia wewe pia.
Tuwasikilize.
Hapa tuko pembe tatu. Kaniuliza mheshimiwa kiongozi wa mbio za mwenge, hivi vitu tunaviagiza isipofika hapa maanake nini? Sasa hicho kiti ukae, tunampigia rais kwamba huyu hafai hapa, atoke. Sasa utuambie hivi vitu vipo au havipo? Maana essence ya kuvifuata huko ni kwamba vipo, and that's why tulitaka jibu sahihi, ndio au hapana. Mara huu mradi ma consultants walitoka huko wizarani, mkakaa mkavileta huku, haya mradi huo tumeshawaletea na mnauleta hapa katika level fulani, mlishafanya mambo ya BOQ, mnaleta hapa mmeshafanya. Ndio maana hiyo lump sum inajionyesha, na hawa nikasema wanakuwa wavivu, wanaiona lump sum imeandikwa hapo, kaandika bosi. Sasa hapo mnakuwa wavivu, kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikatokea katika gharama hizo hizo. Likewise kuna kibanda cha maji kule kilitokea. Mimi nilinyamaza, siku comment kwa sababu najua ndio mambo hayo yameletwa BOQ, amkutengeneza, mmeletewa na kila kitu, na nyinyi wakati mwingine mnatake advantage hata kama knowledge yako inakwambia kwamba it could be less than that, unasema ah, ndivyo ilivyo. Ndio uvivu ule, ndio anasema kwamba wakati mwingine mnakuwa wavivu kujiadjust. Sometimes ukiona kitu kimekaa, sio unamuuliza bosi, bosi, naona hapa mimi kutoka kwenye nani uwezo wangu wa kifikira na utaalamu, kama ingekuwa exaggerated, naomba ni lower down kidogo. Hawa wanakuwa relaxed, hawafanyi. Kwa hiyo yote ni mawili pande zote, ni uoga au uzembe, kwa sababu ni vitu vimekuwa